Arsenal anastahili kwenye Champions League, anastahili na miongoni mwa timu ambazo zinaweza kufanya lolote, Arsenal pia yumo.
Kwenye Champions League.
Ukiangalia hata hizi ligi tano bora, timu ambayo ina defense nzuri kwangu mimi naipa Arsenal, alafu zingine zinafuatia.
Sawa.
Kwa hiyo wana uwezo mzuri wa kuzuia na pia wana uwezo mzuri wa kutafuta nini, wa kutafuta bao.
Magoli. Sana wachezaji.
Sasa hivi Arsenal ni timu ambayo haimtegemei mtu mmoja, inacheza kitimu. Yaani kuna muda Saka atafunga, atafunga sijui Nwaneri, atafunga sijui Merino, atafunga sijui Saliba. Sijui ni timu ambayo ina muunganiko mzuri tayari.
Sahihi.
Sasa kukutana na Arsenal ya safari hii, kocha inabidi uwepo uko vizuri kimbinu, na hizo mbinu ambazo utazitoa hizo, uombe Mungu wachezaji wako wakazitimize inavyotakiwa. Vitabia vya bingwa na Arsenal kwa msimu ulioisha na msimu huu mpaka tulikofikia sasa hizi, tabia ya kibingwa tayari ishaipata.
Vya mabingwa wa Champions League.
Mfano msimu uliopita ni bahati mbaya tu ya kukutana na PSG yenye kocha ambaye anajua sana mbinu, sana sana mbinu za mtoano.
Sahihi.
Yule Luis Enrique kwenye mtoano ni mtu mbaya sana, ni miongoni mwa makocha ambao ni wabaya kwenye mtoano. Akimtoa sio yule Ancelotti, Benitez na nani, yule jamaa naye anaingia, anajua nikiwa kwako nifanye nini, ukija kwangu nifanye nini, si umeelewa?
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Arsenal isingekuwa tu kutana na PSG msimu ulioisha, angeweza kufanya lolote kama angevuka ile hatua.
Okay.
Safari hii tunamhesabia tena, anatoka na kikombe kipya. Ila kwenye UEFA huku, hii hatua ya awali hii ya timu kukutana na timu hii, timu hii upate pointi na nini, tuingie kwenye ile draw ya mtoano na nini, huko ana shida.
Okay.
Ikiwa kwenye mtoano tutakuwa tushaona mwenendo wake ukoje kwenye Champions League, lakini mimi bado nampa nafasi. Yaani Arsenal akifeli sana yupo kwenye robo. Yaani akifeli sana msimu huu yupo robo finali, yes.
Yuko robo finali ya Champions League.